Baada suquti ad-dawla al-uthmaniyya, na baada mwisho mwisho wa miaka ya al-harb al-alamiyya al-ula 1995, pale mwisho 1945, pale mwisho mwisho ndipo wakaingia hawa jamaa wanaojulikana kwa jina al-Yahud, al-ghasibin, al-muhtalin, waliokuja kwa nia ya uadui, kwa nia za shari, kwa nia zisizokuwa za sawa. Hawakuja kwa nia ya amani kama inavyofundisha Uislamu kwamba lau kafiri ataingia katika mji wa Kiislamu au atakuwa katika mji wa Kiislamu, kuna ahkam za ahli dhimma, kuna ahkam katika Uislamu namna gani Muislamu anaishi na yule asiyekuwa Muislamu. Lakini haula alqawm ja'u bibatsh wa biquwwa wa binufudh wa biadawa, walikuja kwa uadui. Fa akhraju almuslimina min diyarihim, wakaanza kuwatoa Waislamu katika miji yao. Kuingia mara ya kwanza 1948 katika mji wa Falastini, wakauteka, na kabla ya hapo walikuwa washaleta ishara na mengi yalikuwa yashatengenezwa huko nyuma, yamepangwa na dola mbalimbali. Na hii ni kadhia ya Uislamu ayu alikhwa, ni kadhia ya dini, kadhia ya tarikhi ya Uislamu. Na unaposikia Muislamu anazungumza kadhia hii, usidhani anazungumza masala ya siasa. Hii ni tarikhi almuslimin. Mwaka huo wa 48 miladi, takriban asilimia 80 ya ardhi Palestine ikatekwa na Yahudi al-ghasibin al-muhtalin, udwanan wa dhulman. Wakawakuta Waislamu katika hali ya ile ya unyonge na dhaifu, na wao wakiwa katika hali ya kuwa na nufudh, wakawatweza nguvu waliokuwa katika ardhi ile, Waislamu waliojaliwa kuwa katika ardhi ile. Na si hayo tu, bali wakasongea mpaka katika Bait al-Maqdis, al-Masjid al-Aqsa. Fasa'u fiha bil fasad, wakaeneza kila aina ya abath katika Bait al-Maqdis, al-ardh at-tahira, al-ardh al-mubaraka, al-ardh allati qaddasaha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu waliokuwa wanaishi katika sehemu ya magharibi ya Bait al-Maqdis. Bait al-Maqdis kuna al-mantiqa sharqiyya na kuna al-mantiqa al-gharbiyya. Wakawatoa Waislamu wote waliokuwa katika mantiqa gharbiyya, wakawatoa Waislamu zaidi ya 60,000 chini ya siku mbili au siku tatu. Wakawa Waislamu hawa hawana makao, hawana pa kwenda, hawana pa kulala, hawana pa kukaa, wake kwa waume kwa watoto. Sayhat wa wailat yabkuna alaman wa huznan, aina yadhhabun? Wote walitolewa. Wakatukua sehemu ile wakaita hivi jina ambalo wanaliita hivi sasa Hayyul Yahud, baada ya kuwa ilikuwa ikiitwa Hayyul Maghariba. Hapo ndipo abathu bi Bait al-Maqdis. Bait al-Maqdis ambayo kwa uhakika ni ardhi ambayo ni kubwa, masaha yake takriban 1044 au 144,000 mitar murabba, square meter, 144,000 mitar murabba, ndio ardhi al-muqaddas, ndio Bait al-Maqdis ambayo ndani yake kuna maalim, na a'zam hadhihi al-maalim al-Masjid al-Aqsa, pamoja na ile al-Qubba as-Sakhra ambayo ameijenga Abdul Malik ibn Marwan fi ahdi. Zote hizi wakaanza kuzifanyia abath al-Yahud, wakaanza kuzipora na kuzifanyia kila aina ya fasad, wakaanza kuchimba mashimo chini ya Masjid al-Aqsa, anfaq. Haya mnafanyaje ayuha al-yahud, ayuha al-muhtalun, madha taf'aluna fi Bait al-Maqdis, fi al-ardh at-tahira, fi al-buq'a al-muqaddasa, madha tasna'una bihadhihi al-anfaq?
Haya mashimo na misingi mnaijenga chini ya Masjid al-Aqsa, na kule wanaanza kubomoa bomoa sehemu na pambizoni mwa al-Qubba Sakhra, msikiti wa Waislamu. Madha tasnaun? Hoja ni kwamba wanataka kusimamisha al-haikal al-maz'um, al-haikal al-maz'um, haikal ya Suleiman, ati ni hekali ambalo ni la Suleimani, ndio lao hilo wanalitafuta, na walipolikosa wanataka kulijenga sasa upya. Ni kisingizio cha kuharibu maalim al-Islam, cha kufanyia tams al-Masjid al-Aqsa wa Bait al-Maqdis allati qaddasaha Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na haya, ayuha almuslimun, wako waislamu ambao walillahi alhamd walisimama imara ضد هذا العدوان وضد هذا الظلم, kupambana na aina hii ya dhulm, aina hizi za shari. Walillahi alhamdu wal minna. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala awajalie hawa walioko katika ardhi ile ya kutetea al-Masjid al-Aqsa, kuisimamisha haki ya ardh ya Bait al-Maqdis ambayo ni ardhi iliyochaguliwa na Allah jalla jalaluhu. Nas'alu al-Mawla al-Karim an yaj'alahum mimman qala fihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, awajalie hawa waume waliosimama kidete katika ardhi Falastine na katika kuitetea haki ya Masjid al-Aqsa kwa niaba ya Waislamu dunia nzima, awajalie katika miongoni mwa wale alladhi qala fihim al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati ala ad-din dhahirina li'aduwwihim qahirin, hakutoacha kuweko na kipote cha waumini, kipote cha umma ambao watasimama imara juu ya dini hii, li'aduwwihim qahirin, Waislamu umma ambao watasimama imara dhidi ya maadui zao, watakuwa wakiwaonesha aina mbalimbali za qahar, kama ambavyo wao wanajaribu kuwapatisha aina mbalimbali za shari na aina mbalimbali za uadui, na wao kadhalika yudhiqunahum alwanan min alqahr wa alwanan min al'adhab, kiasi cha vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewawezesha. Illa ma asabahum min la'wa, isipokuwa yale katika ambayo yatawafika katika mambo ya misiba mbalimbali. Hawa watu ambao watasimama kidete, watasimama imara katika kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nahsibuhum kadhalik wallahu hasibuhum. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awape ikhlas, ajalie ile ribat fi sabilillah, an yakuna dhalika liwajhi Allah tabaraka wa ta'ala, isiwe ni kwa malengo mengine ya kidunia, wala isiwe ni kwa malengo ya kisiasa au kutafuta masalih mengine dunyawia. Liyakuna dhalika i'la'an likalimati Allah wa yakunu dhalika hifadhan lihurumati Bait al-Maqdis. Ukisimamisha hiyo ikhlas, wanaingia katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadhurruhum man khalafahum, hawatadhuriwa na yoyote ambaye atapingana nao, hawatadhuriwa waislamu hawa na yoyote ambaye khadhalahum, atawabwaga, illa ma asabahum min la'wa, isipokuwa yale mambo ya misiba na mambo ya mitihani ambayo yatakuwa yanawafikia. Wanaweza wakapata dharba hapa na pale, wanaweza wakadhurika hapa na pale, wanaweza wakavamiwa hapa na pale, lakini yale mavamizi, ule uadui watakaofanyiwa, aina yoyote ya msiba ambao utawafikia, la yadhurruhum wala yuza'zi'u aqdamahum, ni mambo ambayo yatakuwa hayatingishi miguu yao wala hayatingishi misimamo wao. Ayuha almuslimun, hadhihi hiya qadiyatu Palestine باختصار. Kwa mukhtasari, hii ndio kadhia ya Palestine. Tunaposikia kuna kadhia ya Palestine, na kuna mengi na mengi zaidi ya haya ambayo tumeyataja kwa sababu ya wakati tumeleta kwa ikhtisar, lakini wajibuna ayuha almuslimun, wajibu wetu ni saa zote tukumbuke kadhia hii, tujue kwamba ni kadhia ya Waislamu, sio kadhia ya kisiasa wala si kadhia ya baadhi ya watu walioko Sham, ni kadhia ya Uislamu, kwa sababu Masjid al-Aqsa ni ma'lamun min ma'alim al-Islam, Baitul Maqdis ma'lamun min ma'alim al-Islam la yanfaku 'an al-Islam shibran, haiwezi kutoka katika Uislamu hata shubiri moja. Hata akajaribu anayejaribu kuingoa katika Uislamu haiwezekani. Wajibuna nahwa Bait al-Maqdis, nahwa Masjid al-Aqsa, wajibu wetu ayuha al-muslimun an naquma ma'ahum awalan biddu'a ala al-murabitin fi sabilillah, biddu'a lilmurabitin fi sabilillah, ودعائنا للمجاهدين في سبيل الله، لأن الله تبارك وتعالى مجيب الدعاء. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. نقوم معهم بالدعاء. كذلك نساندهم ونقف معهم بكل ما أوتينا مما يمكن أن نتبرع به لإخواننا، kwa kila kitu ambacho tunaweza kujitolea kwa ndugu zetu. In kana dhalika fil amwal fabiha, ikiwa ni kwa njia ya mali, ikiwa ni kwa njia yoyote ya msaada ambayo inamkini kwa Muislamu kutanguliza msaada ule li ikhwanihim, lilmankubin, lilmustad'afin, lilmuttahadin, peleke. Lakin la nansa silaha ad-du'a, tusisahau silaha ya dua.